Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari, ni moja kati ya watu wamepata nafasi ya kuja hapa msibani kwa Dida ama nyumbani kwa mama yake mzazi marehemu Dida Shaibu. Niko naye hapa. Dotto, mama vipi?
Niambie mrembo.
Pole na msiba.
Safi mzima.
Mzima, nashukuru Mungu.
Umependeza.
Asante.
Poleni wote kwa pamoja.
Asante sana. Nini kitakukumbusha kwa Dida?
Vitu vingi sana, dada alikuwa anatuchangamsha. Ukija pale studio vitu vingi unakuwa unavijua juu yake na anatuheshimisha mainfluencer wengi. Unajua akishakuita pale studio jamii ishakutambua, ishakuaminisha. Kwa hiyo vitu vingi tutamkumbuka dada.
Taarifa ya msiba ulipata ukiwa wapi?
Tulipata tu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tulipigiana watu wote wasanii. Bwana dada huku tayari, ina lillahi ina lillahi la juni basi.
Ulipokeaje taarifa ya msiba?
Tulipokea kwa uzito sana kwa sababu tulikuwa hatuamini. Kwa sababu hatujajua lini dada kaugua, tumeambiwa tukafa.
Dotto, kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu ukaribu wako wewe na Dida ulikuwa vipi?
Hamna, dada kila mtu yuko naye ukaribu kwa sababu yuko kwenye tasnia kubwa Wasafi Media. Kwa hiyo na lazima dada mtu yote msanii ambaye anajulikana, alikuwa influencer mkubwa lazima akutane naye, amuite kwenye media. Amfanyie interview. Kwa hiyo dada kila mtu ana ukaribu naye. Hata kama wewe dada umfahamu, yeye atakuita, atakudm njoo kwenye interview yangu hivyo.
Nakumbuka yeye ndio mtu ambaye alikuunganisha wewe na mama mtoto wako kama sikosei.
Ni Yeye ndo alofanya nimchukue mwanangu na nisiwe mvivu kwenye huduma.
Kwenye swala la huduma.
Kwa hiyo nitamkumbuka sana dada kwa hilo. Alinifundisha vingi na aliniambia utanikumbuka. Kweli namkumbuka dada.
Pengine labda mlikuwa mna mazungumzo baada ya ile kufanya kazi pamoja, kwenda kwenye kipindi chake.
Hamna tu, alikuwa ananipigia tu, kakaangu lini unataka tena interview? Nikamwambia nitakwambia dadangu hilo tu, hana shida na mtu.
Neno lake la mwisho ambalo ulipata kulisikia ama kuzungumza naye kabla ya mauti kumkuta?
Hamna tu, ulikuwa akipost unamuona, unaongea naye tu, narudi kazini basi. Hajai kuongea lolote dada. Hutaki kuongopa Muislamu. Zidi ya kuchati naye tu sasa hizi narudi zangu kazini, haya baadaye baadaye basi.
Na nataka nifahamu kipindi ambacho ugonjwa unamkuta ulipata kufahamu na kuzungumza naye kwa namna moja au nyingine?
Hamna, vitu hivyo sivielewi, sivijui.
Kuzungumza.
Hivyo sivijui.
Na taarifa ya ugonjwa ulipata ukiwa wapi?
Hivyo sivijui.
Taarifa ya ugonjwa ulikuwa hujui kabisa?
Sijui, nimeambiwa tu dada kafariki basi.
Okay, na kusikia hata kitu ambacho
sivijui, hivyo sivijui kwa kweli. Hivyo sivijui. Ndio maana tunasema Waislamu inna lillahi inna ilaihi rajiun. Na kwa mwingine msiba si harusi au malazi si harusi, uyatambulishe.
Nini kitabaki kama kumbukumbu kwako juu ya Dida?
Vingi sana. Cha kwanza kama nilichokuambia, kunikutanisha na mwenzangu, nikae na mwanangu nisimtelekeze. Hilo ndio kubwa kwangu ambalo nifundisha dada na aliniambia utanikumbuka. Na ndio mpaka sasa hivi kweli nalikumbuka na mwanangu ni naye.
Kutokana na hili pigo lililotokea, unahisi industry ya habari imepata pigo la aina gani?
Pigo kubwa sana Wasafi Media wamepata, kwa sababu mashine kubwa imeondoka kwenye upande wa kazi. Nadhani kipindi chake kila mtu hata kama yuko wapi, yuko mkoani, yuko wapi, atakaa akisikiliza kwa muda ule. Ni mtu wa watu, ni mchangamfu, mpenda amani, mpenda faraja, mpenda kucheka, mpenda matani. Maana dada wengi wamemjua kwa matani. Hilo tu.
Kwa mara ya kwanza labda wakati tunakutana na marehemu Dida, stories zilikuwaje na nini kiliwaunganisha?
Hamna, dada kila mtu akishajua influencer mkubwa kwenye ulimwengu anamtafuta njoo kwenye interview hivyo.
Na siku ambayo alikukutanisha na mpenzi wako studio, kwa upande wako ilikuwaje?
Hamna, nilijisikia faraja kwa sababu kanipa ukarimu. Usimtelekeze, njoo nikusikilizeni tatizo nini. Na tatizo kweli alitatua dada. Na ndio mpaka leo niko na mwanangu naishi naye nyumbani.
Na unakumbuka tatizo lilikuwa nini?
Hamna, changamoto za kidunia. Changamoto za kidunia.
Zilikuwaje Dotto?
Hamna. Bwana tuache, tuko msibani bwana.
Wangu. Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Uncle Mambi, producer ambaye alikuwa akikisimamia kipindi cha Mashamshamu alichokuwa akitangaza mtangazaji Dida ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na msiba.
Shukrani.
Pengine labda tufahamu Dida alikuwa akisumbuliwa na nini hasa?
Hayo nafikiri atazungumziwa na msemaji wa familia. Naam.
Tutazungumza. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinasemeka mitandaoni. Wengine wanasema alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo, wengine wanasema vidonda vya tumbo. Bado hakijajulikana nini hasa kilikuwa kikimsumbua. Na imekuwa fumbo kwa watu.
Mtandaoni kila mtu ana uhuru wa kuzungumza anachojisikia, na wazungumzaji ni familia. Kwa hiyo nafikiri familia marehemu Watazungumza. Naam.
Taarifa ya msiba umeipokea ukiwa wapi?
Nimezipokea taarifa ya msiba baada ya kumaliza majukumu yangu, narudi nyumbani. Niko njiani nakaribia kwangu, ndo napokea taarifa za msiba. Napigiwa simu na nikicheck kwenye group letu nakuta na taarifa. Kiukweli nilichoka na nikanyong'onyea sana. Naam.
Ulipokeaje hii taarifa?
Ni huzuni kwa mtu ambaye umefanya naye kazi miaka 9, 10, umezoeana naye katika maisha kila siku, mbali na kazi ni familia, ni ngumu sana.
Pengine kipindi cha uhai wake Dida alikuwa mtu wa aina gani kwenu?
Kwenye kipindi cha uhai wake, kwa muda ambao nimepata nafasi ya kufanya naye kazi, ni mtu ambaye anajitoa, mwenye huruma na anapenda sana kusaidia wengine. Naam.
Nini ambacho kitaendelea kubaki kumbukumbu kwenu?
Namna ambavyo tulikuwa tunaishi as a familia. Yaani ukitoa ile kazi ambazo tunazifanya, lakini pia tulikuwa tunajengana kama familia. Mtu akikosea tunarekebishana. Unajua sisi ni vijana, timu yetu kubwa sana. Ukimwangalia Juma, ukimwangalia Idris, ukiniangalia mimi, ukimwangalia Roger Kisi, ukimwangalia nani anaitwa Kidogodogo, ukimwangalia HD, ni watu ambao ni vijana na alikuwa ni kama ni dada yetu pale, ametuzidi kwa kila kitu ndani ya tasnia na muda mrefu, lakini pia kwenye maisha ya kiuchumi katuzidi vingi sana. Kwa hiyo alikuwa anatushauri, anatuelekeza namna ya kufanya kazi, namna ya kuishi na watu, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Pengine labda taarifa za kuumwa kwake ulikuwa unazifahamu?
Yeah, kama producer nafahamu.
Na alikuwa akisumbuliwa kwa muda gani?
Yes. Wiki mbili tu.
Na kipi ambacho ulikuwa alikwambia kinamsumbua labda kipindi ambacho anaumwa?
Naam. Alikuwa anasema tu anaumwa.
Na mlipata bahati ya kwenda hospitali kumtazama?
Tulipata nafasi, kitu kama hicho. Naam.
Okay, sawa. Neno la mwisho ambalo ulipata nafasi ya kuzungumza naye kipindi ambacho labda yuko hospitali na nini?
Mara ya mwisho aliniambia niko sawa, nitarejea kazini, nitaungana, kuwa na amani mdogo wangu, chapa kazi, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Naam.
Kwenye kipindi cha Mashamsham, pengo lake pengine labda unahisi nani ataziba ama kwenye industry kwa ujumla?
Pengo bado lipo, na ukifahamu yeye ni muasisi katika vipindi hivi vya Mwambao. Yes, kwa hiyo bado pengo lake lipo.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Dida, nini unawaambia katika kipindi hichi kigumu, lakini pia familia kwa ujumla, nini unawaambia?
Cha msingi kumwombea dua. Kitakachomsaidia sasa hivi ni dua na kuzidi tu kumwombea huko ambako anaenda, Mwenyezi Mungu ampokee na amwepushe na adhabu ya kaburi, lakini pia amsamehe makosa yake na ampokee. Shukrani.
Kwa wale ambao walikuwa hawazungumzi naye nao pia, nini unawaambia? Kwa sababu tukitazama kwenye kipindi alikuwa ni mtu wa kusema kila mtu ambacho anakifanya, na alikuwa ni mtu ambaye wa kuzungumza, kama umemkosea basi atakusema direct. Wengine wanaweza kuwa wameweka kinyongo, akiwepo hata mtangazaji mwenzenu wa Wasafi Diva.